Asadisu al-i'tidal, ya sita ni kuitadili. Kuitadili ni kule kutoka kwenye kurukuu ukasimama ukanyooka, ile inaitwa i'tidal. Sawa? Kule kuitadili, kule kusema rabbana walakal hamdu ni kitu kingine. Kule kunyooka kutoka kwenye rukuu inaitwa i'tidali. Sawa? Na hapa kuna wanaorudi wakarudisha mikono kama walivyokuwa mwanzo, na kuna wanaorudi ukaacha mikono bila kurudisha kifuani au tumboni. Sawa? Wanaorudisha hoja yao kubwa ni kwamba ile ni kama kiamu, ni kama vile mtu kasimama. Sasa ulivyokuwa umesimama ulikuwa umeweka mikono wapi? Kifuani au tumboni. Na wanaokataa wanasema hii haitwi kiamu, inaitwa itidali. Mbona kwenye nani huko akusema kiamu? Sijui tumeelewana. Wanaopinga wanasema hii haitwi kiamu, hii inaitwa itidali. Sawa? Kwa hiyo al-i'tidal ni nguzo. Wacha kusema sami Allahu liman hamida rabbana lakal hamdu. Haya maneno sio nguzo. Kule kuitadili kwenyewe, kunyooka kutoka kwenye rukuu ndiyo nguzo. Asabiu ya saba, asujudu, ni kusujudu. Kusujudu nako ni nguzo, sio maneno unayosoma kwenye sujudu. Kule kuporomoka mpaka chini kule ndiyo nguzo. Inasema sina muda wa kusoma. Umeshaisoma? Ha? Ambie mwashaji wa TV amna. Hayupo. Mpaka uitoe pale uniseti mimi huku. Kuna huyu yuko live huyu. Unapatikana live kwenye Abdushakur. Kama kuna mtu ana simu na ana internet afungue Abdushakur. Huyu anatupeleka live hapa darasani. Kwa hiyo asabiu as-sujud, nguzo ya saba ni kusujudu. Athaminu aljulusu baina sajidataini, nguzo ya nane ni kukaa kati ya sijida mbili. Yaani umesijidi mara ya kwanza ni nguzo, umenyanyuka kile kikazi cha hapa kabla hujaenda sijida ya pili, hiki nacho ni nguzo. Si tumeelewana? Yaani wewe uwezi ukasujudu pap pap, haiwezekani. Unasujudu mara moja unakaa. Hiki kitendo cha kukaa hiki, hii ni nguzo. Sawa? Thaminu aljulusu baina sajidatain, ni kitendo cha kukaa kati ya sijida mbili, yani kati ya sijida moja na ya pili, kule kukaa ni nguzo. Atasiu atumaanina fil kulli, ni kutulizana kwenye kila nguzo. Sawa? Kutulizana kwenye kila nguzo tuliyoitaja lazima utulie. Yaani ukirukuu unatulia pale kwenye kurukuu, ukiitadili unatulia pale kwenye kuitadili, ukisujudu unatulia pale kwenye kusujudu, ukikaa kile kikazi kidogo unatulia pale kwenye kukaa. Si tumeelewana? Atumaanina fil kulli ni mtu kutulizana kwenye hizo nguzo zote, mtu atulie. Al-ashir, Shekhe anasema nguzo ya 10, aljulusu litashahudi al-akhir, ni kukaa kwa ajili ya tahiyatu ya mwisho. Kule kukaa, sio ile ya tahiyatu, kule kukaa kwa ajili ya tahiyatu ya mwisho ni nguzo.
Alhadi ashar, ya 11, atashahudu alakhir, tashahudi ya mwisho ni nguzo vile vile. Kukaa ni nguzo peke yake, kuleta tashahudi ya mwisho ni nguzo vile vile peke yake. Thani ashar, 12, as-salatu ala nabii fi tashahudi al-akhir, kumswalia mtume kwenye tashahudi ya mwisho. Kumswalia mtume kwenye tashahudi ya mwisho ni nguzo. Athalithu ashar, 13, assalamu, ni kutoa salamu. Sawa? Ni nguzo kutoa salamu. Arabiu ashara, ya 14, atartib. Sawa? Kuzipangilia hizo nguzo namna zilivyopangwa, usizitobange. Si tumeelewana? Usifanye nini? Usizitobange, ndio Kiswahili sahihi. Usizivuruge. Ya kwanza ukaleta ya pili, ya pili ukaleta ya nne, ya nne ukaleta ya saba, ya saba ukaleta ya tano. Atartib, mpangilio lazima uende kwa mpango ulivyopangwa. Kwa hiyo hizo ni nguzo 14 za swala. Nafikiri madhehebu ya Imamu Ahmad yenyewe tumanina kila nguzo wameweka. Anasema, akisema arruku wa tumaninatu fi, asujudu wa tumaninatu fi, sawa. Lakini shekhe ameleta tu atumaninatu fil kull, ni kutulizana katika nguzo zote. Kwa hiyo utaona huyu ana nguzo 14, utamkuta madhehebu mwingine ana nguzo 17, utamkuta madhehebu nyingine ana nguzo 19. Inategemea na vile alivyoona hizi nguzo. Lakini wanazuoni wamejuaje kwamba hizi ni nguzo na hizi sio nguzo? Asilimia 90 ya swala yote imechukuliwa kwa sahaba anaitwa Musiu Swala, sahaba aliyekosea kuswali mbele za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sahaba yule aliingia akamkuta Mtume na maswahaba wamekaa msikitini, akaenda pembeni akapiga rakaa zake mbili, akaja akamsalimia Mtume, Mtume akamuitikia salamu, akamwambia rudia kuswali, bado hujaswali. No. Kidume kikarudi kajipinda tena, piga rakaa zingine mbili, akatoa salamu, akaja kwa Mtume, salamu alaikum. Mtume akamwambia wa alaikum salamu, akamwambia rudia kuswali, bado hujaswali. Kidume kikaona bado, akarudia tena, akapiga rakaa zingine mbili, akaja akatoa salamu, akaja kwa Mtume, assalamu alaikum, wa alaikum salam, akamwambia rudia kuswali, bado hujafanya nini? Yule bwana akamwambia Mtume, zaidi ya hivi unavyoniona mimi ninavyoswali sijui. Si tumeelewana? Zaidi ya hivi nilivyoswali hivi, nilivyorudia mara tatu hivi, mimi siku zote huko mimi ndo naswali hivi hivi. Sasa watu wangapi walikuwa wanaswali kama huyu sahaba? Na Mtume kamwambia hujaswali, maana yake swala zote alizokuwa anaswali huko hamna kitu. Lakini Mtume hajamwambia usirudishe zote. Aliyekuwa na swali, alivyokuwa na swali kule, kana yatakidu annahu ala sawabi, alikuwa anaitakidi kwamba yeye anaswali sawa sawa. Alikuwa anaitakidi anaswali, ameswali sawa sawa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kumfundisha swala. Sasa yale mafunzo aliyomfundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam pale kwenye ile swala, wanazuoni ndio akapata nguzo kwamba kumbe hiki na hiki na hiki na hiki mtu akiviacha hivi anakuwa hana swala. Kwa hiyo Mtume akamwambia simama, akasimama. Akasema ukisimama unasoma suratul Fatiha. Kwanza ameanza piga takbira, akapiga takbira, sawa. Soma suratul Fatiha, akasoma Fatiha, sawa. Alipomaliza akamwambia rukuu, akarukuu, akasema ukirukuu sasa hapo tulizana. Maana yule bana alikuwa anadokoa dokoa tu. Aambia haya itadili, ukiitadili tulizana. Rukuu, ukirukuu, ukisujudu tulizana. Basi 90% ya swala, ya mafundisho ya swala yote yamechukuliwa kwa sahaba mmoja tu. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo sio ukasema hizi zimepatwa wapi? Kwa hiyo hizi ni nguzo. Nguzo ukiacha moja, ukiacha nguzo moja, hii hailipi kwa sijati sahwi. Hizi 14 tulizozitaja, yani 13 hasa ambazo ndio vitendo. Hii ya 14 ni taratibu. Nguzo ukiiacha nguzo hailipwi na sijati sahwi. Hasa ukitoa nia, ukisahau nia, manake swala huna kamili, haipo. Sawa? Umesahau kurukuu ukaenda kusujudu, huwezi kusema mimi sirudii nitaliza sijati sahwi. Hakuna. Nguzo haifidiwi na sijati sahwi. Nguzo inafidiwa na kuirejea. Singekuwa kina mama huko juu tungeendelea kimya kimya. Uirejee ile nguzo uliyoisahau au uwe rakaa ile ambayo umesahau nguzo moja. Sisi tumeelewana? Ima uirejee ile nguzo au uwe rakaa ambayo wewe ulikuwa umesahau hiyo nguzo. Ndio dawa tu, hakuna dawa nyingine. Nafikiri shekhe atafafanua huko mbele tunakokuja. Sin, madha taqra'u ba'da takbiratil ihram? Unasoma nini baada ya kuleta takbiratul ihram? Jim anasema aqra'u du'a al-iftitahi, nasoma dua ya ufunguzi. Sawa, nasoma dua ya ufunguzi. Wa huwa nayo Allahu akbaru kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ard hanifan musliman wama ana minal mushrikin inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana minal muslimin. Sheikh ameleta dua al-iftitahi aina moja tu, lakini dua al-iftitahi ziko aina nyingi, mutanawian, ziko nyingi, lakini Sheikh atuchagulia hii tu. Sawa jamani? Tukienda kwenye vitabu vingine tutaziona hizo zingine. Kwa hiyo tusome hii ambayo Sheikh katuchagulia kwanza. Dua ile iftitahi sio nguzo, hii ni sunna. Kwa nini imekuja sunna?
Kwa sababu ingekuwa nguzo Mtume angeibainisha. Mtume hakusema haya isipokuwa baada ya kuulizwa na nani? Na Abu Huraira. Abu Huraira kamfuatilia Mtume, kamwambia Mtume, mimi nakuona ukipiga takbiratul ihram sakata hunayatan, unakaa kidogo lakini nausikia mdomo wako unapepesa pepesa. Mimi nataka nijue huo unasoma nini? Unaona, Mtume mwenyewe hakutaka kuwaambia watu kwa sababu si nguzo. Ingekuwa nguzo asingesubiri kuulizwa.